Neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumatano, juma la 24, kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Na leo kwa namna ya pekee Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Anwani yangu msalaba, ukinitafuta napatikana katika Kristo Bwana. Msalaba, msalaba, nimetulia, nimetulia katika Kristo. Anwani yangu msalaba, ukinitafuta napatikana katika Kristo Bwana. Msalaba, msalaba, nimetulia, nimetulia katika Kristo.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tarehe 14 Septemba Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa Msalaba Mtakatifu. Msalaba Mtakatifu ni kitabu cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Hivyo tarehe 14 Septemba Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa huu msalaba. Msalaba ni chombo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu. Ni ishara ya neema, sala, msamaha, upatanisho na matumaini. Ni kutokana na maana hii mpya, Mama Kanisa anaona fahari kuu kuimba sifa kuu za msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba unaendelea kumfunza muamini kwamba hakuna mapendo kamili yasiyokuwa na mateso na matumaini ya uzima wa milele. Baba Mtakatifu Francisco anasema, huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu umefunuliwa kwa njia ya fumbo la msalaba, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristu Yesu kutoka kwa wafu. Ni katika muktadha huu msalaba unakuwa ni kitabu cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Wapendwa wa taifa la Mungu, katika maisha na utume wa kanisa, Wakristo wa nyakati mbalimbali wamesoma na kulitafakari fumbo la msalaba, na hapo wakapata chemchemi ya majibu yaliyozima kiu ya maisha yao ya ndani. Kwa njia ya Roho Mtakatifu wameweza kutambua msingi wa sayansi ya huruma na upendo wa Mungu, chemchemi ya hekima na busara ya Kikristo, yaani mwanga wa Mungu. Huu ni mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuishi katika mwanga wa Mungu kwa kutambua kwamba utukufu wa Mungu umetundikwa msalabani. Kwa Mtakatifu Petro, wanafunzi wengine na hata Wakristo katika ulimwengu mamboleo, bado msalaba unaonekana kuwa ni kashfa. Lakini kwa Kristu Yesu, Kashfa inakuja pale Mkristo anapoukimbia msalaba, yaani kukimbia na kutofanya mapenzi ya Mungu, utume na kazi ya ukombozi ambayo alitumwa na Baba yake wa mbinguni kuja kuutekeleza. Ni kutokana na mazingira haya Kristu Yesu akageuka na kumwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya binadamu. Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 23. Msalaba ni alama takatifu ya huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Ni sadaka ya Kristo Yesu, na kamwe msalaba usigeuzwe kuwa alama ya mapambo. Kila mara muamini anapomtazama Yesu Kristo aliyetundikwa msalabani, amuone kuwa ni mtumishi mwaminifu wa Mungu aliyetekeleza dhamana na utume wake kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake unaoleta wokovu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi za binadamu. Matokeo yake, kama kweli waamini wanataka kuwa wafuasi wake, wanapaswa kufuata nyayo zake kwa kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Wapendwa wasikilizaji, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 14 Septemba anaadhimisha sikukuu hii ya kutukuka kwa msalaba, yaani Exaltatio Sanctae Crucis kwa lugha ya Kilatini. Fumbo la msalaba linayagusa maisha ya muamini kwa namna ya pekee. Msalaba katika mapokeo ya kale ilikuwa ni alama ya uovu wa kutisha na hali ya kukatisha tamaa, lakini kwa njia ya Kristu Yesu mkombozi wa dunia, msalaba umepata maana mpya katika maisha ya mwanadamu. Msalaba sasa ni kielelezo cha ushujaa wa Kristu na mashuhuda wa imani wanaoendelea kuteseka pamoja na kuyamimina maisha yao kwa ajili ya imani yao kwa Kristu na kanisa lake sehemu mbalimbali za dunia. Sikukuu ya kutukuka kwa msalaba inapata chimbuko lake kunako mwaka 335 Mfalme Konstantino alipojenga makanisa makuu mawili na kwa mara ya kwanza akawaonesha watu masalia ya msalaba mtakatifu. Hata hivyo, hii ni sikukuu yenye ukuu na maana yake, kwani inadhihirisha kuwa msalaba wa Kristo ni chombo cha uokovu na utukufu wa Mungu. Ni siku ambayo msalaba wa Kristo unang'ara duniani. Badala ya kashfa na utupu, msalaba unakuwa ni chombo cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Ni ishara ya mapendo, neema, sala, msamaha, upatanisho na matumaini. Ni kutokana na maana hii mpya, Mama Kanisa anaona fahari kuu kuutangaza utukufu na kuimba sifa kuu za msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba unaendelea kumfunza muamini kwamba hakuna mapendo kamili yasiyokuwa na mateso na matumaini ya uzima wa milele. Wapendwa ndugu zangu, changamoto kwa waamini katika mapambazuko ya milenia ya tatu ya Ukristo ni kuuangalia, kuutafakari, kuushangaa, kuusikiliza, kuuheshimu, kuutukuza na kuwaabudu kwa imani, matumaini na mapendo, kwani ni kielelezo ambacho wokovu wa dunia umetundikwa juu yake. Fumbo la msalaba wa Kristu, yaani mateso, kifo na ufufuko wake, ni kilele cha ufunuo wa huruma, upendo, ukuu, utukufu na utakatifu wake. Changamoto kwa Wakristu ni kushikamana pamoja na Kristu katika mapambano ili siku moja waweze kushinda pamoja naye. Wapendwa, huu ndio ujumbe wa matumaini unaofumbatwa kwa namna ya pekee katika fumbo la msalaba. Ni mwaliko kwa waamini kumtafakari Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu, kutoka wafu, kuwa ni kiini cha imani ya Kikristo. Waamini watambue kuwa ukuu wa msalaba, waamini watambue ukuu wa msalaba na wala si tu kama kito cha thamani wanachovaa shingoni au kupamba majumbani mwao, bali ni dira na mwaliko wa kuutafakari upendo wa Yesu aliyejisadaka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Sikukuu ya kutukuka msalaba iwasaidie waamini kutambua na kuthamini ukuu wa msalaba, madhara ya dhambi na thamani ya mateso ya Yesu msalabani kwa ajili ya ukombozi wa watu wote. Fumbo la msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwa binadamu, kielelezo cha sadaka ya hali ya juu kabisa ya Kristu dhidi ya ukosefu wa haki msingi za binadamu, ubinafsi, dhuluma na manyanyaso. Msalaba ni alama ya ushindi dhidi ya dhambi na kifo. Msalaba ni kielelezo cha mateso, dhuluma na nyanyaso dhidi ya Wakristo wanaouawa kikatili kwa kuchoma moto wangali hai, na wakati mwingine manyanyaso na dhuluma hizi zinatendwa katika hali ya ukimya mkubwa. Baba Mtakatifu Francisco anasema msalaba unatisha kama ilivyojionyesha hata kwa mitume wa Yesu waliotaka kukimbia madhulumu ya Nero. Mtume Petro kwa mshangao mkubwa akakutana na Yesu Kristo njiani akielekea mjini Roma ili aweze kusulubishwa mara ya pili. Hapo ndipo Mtume Petro anapoishiwa nguvu, akapiga moyo konde na kufuata nyayo za Yesu Kristo kiasi hata cha kuyamimina maisha yake juu ya msalaba, miguu juu, kichwa chini, kwa kutambua kwamba Yesu alikuwa amempenda upeo. Baba Mtakatifu anasema kwa njia ya msalaba Yesu anajiunga na wale wote wanaodhulumiwa na kuteswa, watu ambao hawana tena nguvu ya kupiga kelele, hasa watu wasiokuwa na hatia wala ulinzi madhubuti, familia zinazokabiliana na hali ngumu ya maisha, wale wanaolia na kuomboleza kwa kuondokewa na wapendwa wao katika maisha, wanaowalilia watoto wao waliotumbukia katika matumizi haramu ya dawa za kulevya. Kwa njia ya fumbo la msalaba, Yesu anaungana na mamilioni ya watu wanaoteseka kutokana na baa la njaa duniani, wakati ambapo kuna sehemu nyingine za dunia wanakula na kusaza. Anajiunga na wale wanaoteswa na kudhulumiwa kutokana na imani, mawazo na rangi ya ngozi yao. Kristo Yesu anaendelea kujiunga na umati mkubwa wa vijana uliopoteza dira, mwelekeo na matumaini ya maisha kutokana na wanasiasa wanaowaongoza kuelemewa mno na ubinafsi, rushwa na ufisadi. Yesu anaendelea kuungana kwa njia ya fumbo la msalaba na waamini ambao wamepoteza imani yao kwa Mungu na kanisa kutokana na kashfa na utepetevu wa imani ulioonyeshwa na watumishi wa Injili. Yesu anayapokea yote haya kwa mikono miwili na kujitwika mabegani mwake pamoja na msalaba ya wafuasi wake, tayari kuwaambia jipeni moyo, kwani yuko pamoja nao na kwamba ameshinda dhambi na mauti na yuko kati yao ili kuweza kuwakirimia matumaini na maisha tele. Fumbo la msalaba, ndugu zangu, ni mwaliko kwa kila muamini kuwa kama Simoni wa Kirene aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba mtakatifu na Veronika aliyeupangusa uso wa Yesu, kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria na kwa wanawake wengine watakatifu waliopiga moyo konde wakifuata ile njia ya msalaba, yaani Via Crucis, na njia ya uchungu, yaani Via Dolorosa, wakiwa wamesheheni upendo na huruma hadi chini ya msalaba, wakiwa wamesheheni matumaini kwa Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu. Ninawashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Frateri Bonaventure Maro wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni, tuliyesikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini,